Ndugu zangu wa Musoma, kwa upande wa uwezeshaji wananchi kiuchumi, nataka niwaambie kupitia mradi wa TACTIC, serikali yenu inajenga Tanzania nzima stendi na masoko ili kutoa fursa kwa wafanya biashara ndogo ndogo waweze kufanya kazi zao. Lakini kupitia mfuko wa halmashauri wa 10% ambao tumeugawa 4 kwa wanawake, 4 kwa vijana na 2 kwa walemavu. Hiyo ni fursa nyingine ya kujenga au kuwezesha wananchi kiuchumi. Lakini pamoja na hayo, tutaanzisha mfuko wa wafanya biashara ndogo ndogo ambao utaanza na shilingi bilioni 200, halafu tuone jinsi unavyokwenda ndivyo utakavyojazia. Kwa vijana wangu wa Musoma mjini, jipange, sema unataka kufanya biashara gani. Stendi tunajenga, masoko tunajenga, mifuko ya kukuwezesha ipo. Sema unataka kufanya biashara gani, utasaidiwa na utafanya, ajira itapatikana. Tumesema kwenye ilani mpya tunakwenda kurasimisha biashara ndogo ndogo, zitambulike, ziwe rasmi na ziweze kufaidika na mambo yote ambayo wafanya biashara wengine wanafaidika nayo. Tunatoa ruzuku kwenye kilimo, mbolea na pembejeo wanalipa nusu bei, na kwa maeneo mengine dawa za kuua magugu na za kupulizia tunatoa bure kabisa. Upande wa ufugaji tumetoa chanjo za wanyama kwa ruzuku na chanjo za kuku ni bure kabisa. Kwa hiyo hiyo ni kuwawezesha wananchi kiuchumi.